Uongozi wa klabu ya soka Young Africans kupitia kwa kocha mkuu Luc Eymael anasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimeifanya timu hiyo kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi ni kwa sababu ya aina ya mfumo ambao anaotumia ndio ambao unamnyima yeye kuweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans unasema kuwa mpira sio sawa na rede, una kanuni zake, jambo ambalo wanapaswa walielewe mashabiki hao ama wapenda soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Baada ya hapo ni haya yamekuja ikiwa ni mara baada ya Young Africans kuweza kulazimisha sare kwenye mechi 4 mfululizo za ligi kuu ya Tanzania bara na kuweza kupoteza alama 8 kati ya 12 zilizokuwa kizisaka ama walizokuwa wakiweza kuzionia. Ilianza kupata sare ya kufungana bao 1-1 mbele ya Mbeya City. Kisha walifuata ama mchezo ulifuata mbele ya Tanzania Prisons wakatoka suluhu ya bila kufungana, na baadaye walikwenda kucheza dhidi ya Polisi Tanzania wakatoka sare ya bao 1-1, na mchezo mwingine uliomalizika tena uwanjani pale Mkwakwani Stadium wakatoka suluhu tena bila kufungana kwa maana ya 0-0, huku ofisa wa uhamasishaji Antonio Nugaz akisema kwamba mpira una kanuni zake na kila timu inapambana kuweza kupata matokeo chanya, hivyo nasi tunapambana. Mpira sio sawa na rede, timu zinacheza, mashabiki waendelee kuweza kuipa sapoti timu kwa ujumla. Young Africans imefunga mabao mawili kwenye mechi zake 4 mfululizo, ikiwa imefunga jumla ya mabao 25 baada ya kucheza michezo 22 mpaka hivi sasa. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikia na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiikuza familia hii ya Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Karibu sana mgodini, tuweze kutemeana madini hapa ya kimichezo, lakini ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kocha wa Young Africans Luc Eymael hatimaye ameamua kuweza kufunguka na kuweka wazi juu ya kile ambacho kinasababisha timu hiyo kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo minne mfululizo ambayo wameicheza ama kwenye michezo ambayo wamekwisha kuingia uwanjani. Luc Eymael anasema changamoto ya timu yake ni changamoto ya timu yake kutokufunga mabao katika mechi za hivi karibuni haijasababishwa na mbinu, inasababishwa na mbinu anazotumia uwanjani. Tangu aanze kuinoa Young Africans amekuwa akitumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao anaweka viungo wengi katikati, huku mbele akimweka mshambuliaji mmoja ama akiwepo mtu mmoja kwenye eneo la kuishambulia. Kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, Eymael aliamua kuanza na mfumo wa 4-4-2, mfumo pekee ambao unachezwa kwa namba, yani kwa maana anakuwa mabeki wa wanne alafu viungo wanne na washambuliaji wanakuwa wawili, lakini baadaye akarejea kwenye mfumo wake wa siku zote na kuweza kutumia mfumo ambao ameuzoea. Alinukuliwa akisema kwamba tulitumia 4-4-2 kwa dakika 20 lakini hatukupata kile tulichokuwa tunahitaji. Mimi sipendelei sana mfumo huo, lakini ilinibidi niutumie katika jitihada za kuweza kusaka matokeo baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa magumu. Eymael anasema kwamba baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union uliopigwa uwanja wa Mkwakwani ambao ulimalizika kwa matokeo ya suluhu ya bila kufungana, katika mchezo huo Eymael aliwaanzisha Ditram Nchimbi, Tariq Seif Kiakala pamoja na baadaye kuweza kumpeleka Nchimbi pembeni na kuweza kumwacha Tarik akiwa mshambuliaji peke yake ama akisimama kama topu striker kwenye mchezo huo. Yanga ambayo tayari imekwisha kurejea jijini Dar es Salaam na iko tayari sasa ama wanajiandaa kuweza kukabiliana na Gwambina Football Club kwenye mchezo wa kombe la Azam Federation Cup raundi ya 5 ama hatua ya 16 bora, ambako mchezo utapigwa siku ya kesho. Azungumzia Jumatano katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili za usiku, ambako ndiko Young Africans wataingia mchezoni ama wataingia kwa ajili ya kuweza kuona kama wana nafasi bado ya kuweza kufanya vizuri kwenye FA baada ya kuonekana huku kwenye ligi mambo yamekuwa magumu zaidi. Sasa kwa michezo ambayo ameiongoza kocha Luc Eymael, tukitazama ama tutazame kwa haraka haraka na rekodi ambazo alizitengeneza pia Charles Boniface Mkwasa Master, lakini pia rekodi za Papa Mwinyi Zahera kabla hajatimuliwa ama wakati akikinoa kikosi hicho cha Jangwani. Msimu huu Yanga imefundishwa na makocha watatu tofauti na baadhi ya matokeo ambayo pia kila kocha aliweza kuyapata ama katika michezo na mashindano yote. Sasa hapa ndo naweza tukaona kwamba nani ni bora na ni nani aliyekuwa anastahili kuendelea kubaki Jangwani. Mwinyi Zahera ambaye aliongoza Young Africans kwenye michezo 10 kwenye mashindano yote ambayo aliifundisha timu hiyo, alifanikiwa kuweza kushinda michezo mitatu na alitoa sare mara tatu, huku akipoteza michezo minne kati ya michezo 10 yote ambayo aliweza kuiongoza Young Africans kwenye mashindano yote. Hiyo ni kwa upande wa Mwinyi Zahera wakati akikinoa kikosi hicho. Baadaye alikuja Charles Boniface Mkwasa Master ambaye kwenye mashindano yote aliweza kuiongoza timu hiyo kucheza michezo 9, na kwenye michezo 9 kwenye mashindano yote alifanikiwa kuweza kushinda michezo 6, huku akitoa sare michezo mitatu na hakupoteza mchezo hata mmoja kwenye mashindano yote ama kwenye michezo 9 ambayo Charles Boniface Mkwasa Master alikuwa akikinoa kikosi hicho. Kocha Luc Eymael ambaye alimpokea Mkwasa kwenye michezo 11 ameshinda michezo mitano na ametoa sare 4 huku akiwa amepoteza michezo miwili kwenye rekodi ya michezo 11 ambayo ameweza kuiongoza. Na ukitazama hapa kwenye rekodi, maana yake ni kwamba kocha Luc Eymael ndiye ambaye ameiongoza Young Africans kwenye michezo mingi kuliko wenzake, kwa maana ya Zahera ambaye kwenye mashindano yote aliongoza timu hiyo kwa michezo 10, lakini Mkwasa aliongoza Young Africans kwenye michezo 9, yeye ameiongoza kwenye michezo 11, na ndivyo ambavyo rekodi zinaonyesha ama rekodi zinasomeka hivyo kwamba kwenye michezo 11 sare 4, ameshinda michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo ukitazama rekodi hii inaonyesha kabisa kwamba Charles Boniface Mkwasa ndiye ambaye alishinda michezo mingi zaidi, kwa maana ya michezo 6 kati ya michezo 9 ambayo walicheza kwenye mashindano yote, huku akitoa sare mara tatu, lakini hakupoteza mchezo hata mmoja wakati akikinoa kikosi hicho cha Jangwani, kocha Boniface Mkwasa. Kwa hiyo nafikiri kwa rekodi hizi zinaweza zikatoa tafasiri ya kwamba kati ya Mwinyi Zahera, Charles Boniface Mkwasa, lakini Luc Eymael ambaye kwa sasa ndiye anakinoa kikosi hiki, ni nani zaidi au ni yupi ambaye ni bora kati yao? Na bado pia Charles Boniface Mkwasa ameendelea kuwepo kwenye benchi la ufundi la Young Africans akiwa ni kocha msaidizi, akiendelea kusaidizana ama akiendelea kufanya kazi kwa ukaribu na Luc Eymael. Lakini ndivyo ambavyo rekodi zinaonekana kama kile ambacho kimeweza kutokea, na tayari kelele zimeanza kutoka kwa mashabiki kuhusiana na kocha Luc Eymael kwamba wachezaji hawamuelewi ama wachezaji wanaonekana kwamba kutokushow love ama kuwa na mapenzi na kocha wao. Kwa hiyo kelele zimeshaanza, na kama ambavyo unafahamu Jangwani wamekuwa sio wavumilivu sana, na matokeo ambayo wamekuwa pia wanayapata yanaonekana wazi kabisa kuweza kuwachosha ama yanaonekana kuweza kuwakatisha tamaa, huku pia wakiwa bado wanaendelea kuweza kupambana. Na je, watafanikiwa kuweza kukimbizana na Simba Sports Club ambayo inaonekana mwendo wake ni wa hatari zaidi, lakini huku wengine wakisema kwamba Young Africans kilichobaki sasa hivi hata FA wanaweza wasifanye vizuri kwa sababu ya namna ambavyo timu imekuwa ikicheza ama kile ambacho kimeonekana kwenye baadhi ya michezo ambayo Young Africans wameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Hebu tuzungumze hapa ama tujadili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku Simba ikiendelea kupepea ama wakiendelea kuweza kufanya vizuri, na leo watakuwa wanacheza na Stand United kwenye mchezo wa Azam Federation Cup, na zungumzia kombe la Azam ama maarufu kama FA tunavyoifahamu, katika hatua ya 16 bora. Lakini kesho ni zamu ya Young Africans ambao wenyewe watacheza dhidi ya Gwambina Football Club kwenye uwanja wa nyumbani ambako ni Taifa, kama ambavyo nilikwambia pale awali. Mwenendo huu na mashindano ambayo pia Young Africans anaendelea kushiriki ama bado anashiriki, unaiona wapi Young Africans ama ni wapi ambako tunaelekea? Na je, vipi kuhusiana na baadhi ya wadau wakiwemo wa kongwe wa zamani wa Young Africans walivyosema kwamba Charles Boniface Mkwasa ndiye ambaye alistahili kuweza kupewa Young Africans ama alistahili kuweza kuachiwa kikosi kipindi kile baada ya Zahera kuweza kuondoka, au wangemwacha mpaka msimu wangemalizika alafu waweza kufanya mabadiliko. Nakubaliana na hilo, lakini maamuzi tayari alishakwisha kufanywa kwa kuweza kumleta kocha Luc Eymael ambaye ndio ambaye tunayaona sasa kama hiki ambacho kinaonekana kwa sasa hivi. Andika maoni yako alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi ili wa kwanza kila siku na kila wakati pia kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali, basi jiunge pia kwa kusubscribe. Asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, nikutakie wakati mwema.